Jaji Brett Kavanaugh aliyeteuliwa na Rais Donald Trump kuchukua nafasi katika mahakama kuu ya Marekani anakabiliana na mwanamke anayemshutumu kwa unyanyasaji wa kingono leo mbele ya kamati ya baraza la seneti la bunge la Marekani. Wajumbe wa baraza hilo wa Republican na wa Democrat wanahoji wahusika hao wawili kuhusu madai ya Profesa Christine Blasey Ford kwamba aliyenyanyaswa kingono na Brett Kavanaugh katika tafrija ya nyumbani walipokuwa katika shule ya sekondari miaka 80. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano mjini New York, Rais Trump alisema kwa mara ya kwanza kuwa yuko wazi kubadili mawazo yake kuhusu uteuzi huo kutokana na atakachosikia katika ushahidi wa leo kwenye baraza la Seneti.
Possible I'll hear that and I'll say, hey, I'm changing my mind.
Inawezekana nitasikia hayo na kusema nabadili mawazo yangu. Hilo linawezekana. Tunataka kuwapa nafasi wazungumze.